Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa update nyingi ya nzuri kabisa kutoka kwetu, kwa maana hii ni channel pekee inayokupa update za kimichezo kwa 100% kabisa katika ubora na viwango sahihi. Basi kama hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili tuwe pamoja kabisa, mambo yawe barabara. Kwingineko basi ndani ya Yanga African mabingwa wa kihistoria, ambapo wameweka wazi viongozi Fiston Mayele ana tamaa, amekwenda Simba kufata pesa. Kauli hiyo iliyotolewa na moja ya kiongozi mkubwa kabisa wa ndani wa Yanga African, akisikika akisema kauli hiyo amechoshwa na maneno madogo madogo ambayo Fiston Mayele akiwa akiyazungumza. Kwa hiyo wao wako tayari kumruhusu mchezaji huyo aende kama ilivyoamrishwa hapo awali. Fiston Mayele tayari yuko kikosini kuelekea kuifata Simba Sports Club. Fiston Mayele akiwa ameonekana uwanja ndege na klabu ya Simba FC. Hii inamaanisha kwamba ameshatoa rasmi ule mkono wa kwaheri. Jambo hili ambalo limestua mamia na mashabiki wapenzi wa mpira nchini Tanzania kumwona moja ya mchezaji pendwa kabisa akiingia katika tamaa nzito ya kifedha. Fiston Mayele akiletwa Dar es Salaam na Yanga African, ambapo amemtoa huku alipomtoa na kumleta huku, lakini mwisho wa siku majanga yakiwa yametokea, tamaa ya pesa ikiwa mbele kuliko kufanya ule ubinadamu. Yanga African wakiwa wanazidi kupokonywa wachezaji wao mfululizo. Hii inatokana na sababu tu kuweka mikataba yao tofauti ama ovyo ovyo. Hili ni jambo ambalo kwa ujumla si jambo jema kabisa katika masikio yetu ya kibinadamu. Fiston Mayele ana tamaa ya fedha.